Mko hapo? Msijali na wale wengine. Wale wengine ni watu wako chini sana. Wale watu wako down. Sijui kama tunaelewana. Akili yao yote inaishia kwa one term, Kasongo must go. Hapo ndio akili yao inafika. Hawaelewi kujenga barabara inajengwa namna gani, hawaelewi mambo ya maji, hawaelewi stima inafanywa, hawaelewi watoto wanasomeshwa, hawaelewi mambo ya SHA na afya. Ni watu wako chini sana. Sijui kama tunaelewana. Si mumewasikia wale? Wale ni watu wako na mpango, wako na sera, wanajua barabara. Wale watu wako chini bana. Ati ile akili yao yote, ati ile wamefanya, ati ya muhimu na ya maana kwao, ati ni kunitafutia jina ati Kasongo. Wale watu ni mafala sana bana, wako chini sana. Sijui kama tunaelewana. Tuko pamoja? Si ni kweli? Hapa tumeweka walinzi wetu, askari polisi, askari wa jeshi, wale askari wetu wa NPR, na mimi nataka niwahakikishie ya kwamba tukienda mbele, nia yetu ni kuhakikisha kwamba Kutulo, Tarbaj, Wajir na Northern Kenya iko salama, ndio muweze kuendelea na maisha yenu, watoto wenu wasome, ufugaji uendelee na tujenge taifa letu la Kenya. Jambo la pili, mimi niliwaeleza ya kwamba hii Northern Kenya iliyowachwa nyuma siku zote, niliwaambia nitarekebisha ile makosa ilitokana pale nyuma. Northern Kenya ikabaguliwa, ikakosa barabara, ikakosa stima, ikakosa usalama. Mimi niliwaeleza nitasahihisha. Leo ile shida kubwa mlikuwa naye ya kupata vitambulisho, sasa tumeondoa vikwazo zote. Ile discrimination, ile ubaguzi ilikuweko ya kuulizwa maswali mengi wakati wananchi wa sehemu hii wanatafuta kitambulisho, hiyo maswali yote tumeabolish. Sasa nyinyi mnapata kitambulisho kama Wakenya wengine. Ni kweli ama si kweli bana? Jambo la tatu, mimi niliwaambia vile vile ya kwamba tutawajengea barabara, kwa sababu barabara ndio inahakikisha kwamba usafiri inakuwa rahisi, biashara inakuwa rahisi, ufugaji inakuwa rahisi, usalama inakuwa rahisi. Na ndio sababu hiyo hii barabara kutoka kule Isiolo tumeweka pesa ya serikali hapa karibu shilingi bilioni 100 kujenga hii barabara kilomita 750. Watu wengi hawaamini, hawakuamini, bado hawaamini ya kwamba hii barabara tunajenga. Lakini kwa macho yenu mnaona hii barabara inajengwa ama haijengwi bana? Si inaendelea? Tuko na askari, tuko na contractors karibu 11 ambao wanashughulikia hii barabara. Na nimesema ile mambo ilitokea miaka karibu 60, sehemu zingine za Kenya kama Northern Kenya ikawachwa nyuma. Hiyo tena ubaguzi haitaendelea. Kenya ni moja, sisi wote ni ndugu moja, na kila sehemu ya Kenya itapata haki yake ya maendeleo. Kutulo hoye! Tunaelewana jameni? So hii barabara nimekuja kuangalia na macho yangu, kwa sababu propaganda ni nyingi, kwa sababu siasa chafu ni nyingi, kwa sababu matapeli ni wengi. Wale wanasema hakuna kitu inafanyika, wale wanasema haitawezekana, lakini tunasema inshallah Mungu atatujalia hii barabara itajengwa na Northern Kenya itabadilika. Ni kweli ama si kweli bwana? Vile vile mimi niliwaeleza ya kwamba wakati tunapanga ile mambo ya maendeleo ingine yote ya Kenya, tutahakikisha hakuna sehemu ya Kenya inawachwa nyuma. Leo katika Northern Kenya, nikizungumza kuhusu Wajir County, katika ile program yetu ya affordable housing na markets na mambo ya hostels, hii Wajir County iko na pesa bilioni 15 ya kujenga masoko 18, kujenga hostels ya watoto wetu, watoto 2,000, na kujenga affordable housing 4,600 hapa Wajir County.
Tuhakikishe ile maendeleo inaendelea Kenya ingine pia inaendelea Wajir County. Tunaelewana jameni? Tarbaj hapa tunajenga affordable housing. KMTC yenu hapa ama Teachers Training College yenu tunajenga hostels. Tunafanya hivyo kila constituency. Tunafanya hivyo kila sehemu ya Northern Kenya na Kenya mzima, kwa sababu maendeleo ni haki ya wananchi wa Kenya wote bila ya kuwabagua vile mahali wameishi, jamii wanayotoka, chama walio ndani yake. Sisi wote ni ndugu moja, watu wa taifa moja. Tumeelewana? Jambo la nne, niliwaambia pia stima. Hatutaki stima iwe starehe ya watu wachache. Hii stima tunataka tuisambaze kila mahali. Huyu mbunge wenu amekuja kwangu, tumempatia milioni 800 ya kuunganisha stima ya watu wa Tarbaj hii. Tuko na miradi mbalimbali ambayo inaendelea hapa, na mimi nitashirikiana na yeye, nitashirikiana na gavana wenu, mama county, senator na wale wengine wote, tuhakikishe ya kwamba zile miradi zote inatufikishia stima katika sehemu tofauti tofauti, ndio tuweke usawa katika taifa letu la Kenya. Vile vile mimi nataka niwaeleze ya kwamba tukisonga mbele tunataka watoto wetu wote wasome. Nyinyi watu wa Kutulo mnanielewa? Tumeweka pesa nyingi kwa kusomesha watoto wetu. Wewe mzazi usifanye makosa ati watoto wanapokwenda shule ati umechukua mtoto yako anaenda kuchunga mbuzi. Hiyo ni ujinga. Mnanisikia? Sijasema ati ni nini, ni ujinga. Ukichukua mtoto wako badala ya kupeleka shule unamwambia aenda achenge mbuzi, hiyo inaitwa nini? Hamtaki kusema, inaitwa ujinga. Sasa wewe nikuulize, wewe mtu ya Kutulo, eh? Tumechukua pesa ya serikali, tunatumia bilioni 700 kusomesha watoto wa Kenya, na wewe badala ya kupeleka mtoto shuleni umepeleka kuchunga ng'ombe. Pesa ya serikali inatumika shuleni, tunaajiri walimu, tunajenga madarasa, tunasomesha watoto wa Kenya, alafu mtoto wako ako kwa ng'ombe ama kwa mbuzi. Hiyo ni akili ama ni ujinga? Ujinga mingi sana bwana, ujinga mingi sana. So mimi nawauliza nyinyi, tafadhali, mtoto wote wa Kenya, hatutaki mtoto hata moja abaki nyuma. Mimi nimeajiri walimu 100,000 kwa miaka 3, na nimeajiri hawa walimu kwa sababu hatutaki mtoto wa Kenya akose nafasi ya kusoma. Mbali na wale tumeajiri kwa Kenya mzima, pia nimesema watu wa Northern Kenya hapa Wajir, nimesema muongezewe walimu 600 ndio tuhakikishe tuko na wanafunzi, tuko na walimu wa kutosha wa kusomesha watoto wenu. Hii mnanielewa? Mnanielewa watu wa Wajir? Mnanisikia watu ya Kutulo? Nimesema watoto wote waende shuleni. Na mimi nawauliza machifu, na mimi nawauliza viongozi wote wa serikali, mtu ambaye amechukua mtoto wake akaenda kumchungisha mbuzi ama kondoo badala ya kwenda shule, ashikwe apelekwe jela. Ala, ama namna gani? Si huyo mtu anatuletea hasara? Analeta hasara, mkubali. Ama watoto wa Kenya wanasoma, wewe unaharibu maisha ya mtoto, unaenda kumwambia chunga mbuzi. Tafuta mtu ya kuchunga mbuzi, kama hakuna wewe enda chunga mwenyewe. Ama namna gani bana? Kutulo hoye! Mnanisikia nyinyi wafugaji? Mnajua mimi ni mtoto ya mfugaji pia, mimi najua nyinyi sana. Unajua hii hata msiwapee maneno vizuri mtasahau. Ama namna gani? Tumekubaliana? Vile vile mimi nataka niwaulize nyinyi wafugaji, watu wa Kutulo, watu wa Tarbaj, mujiandikishe kwa SHA. Pesa ya serikali sasa tuko nayo pesa nyingi. Jana, sikizeni, jana tumetoa pesa ya serikali shilingi bilioni 12.7 kulipa mahospitali ya watu ambao walienda kutibiwa. Na ili ufaidike na hiyo pesa ya serikali ambayo tunatoa kwa matibabu ya Wakenya, lazima ujiandikishe ndani ya SHA.
Ndio tukue na data ya kusaidia kutafuta wauguzi ama madaktari ya kutosha, tuwe na madawa ya kutosha, tuwe na vifaa ya hospitali ya kutosha. Kila mmoja wenu lazima ujiandikishe ndani ya SHA ndio tuweze kukusaidia kulipa gharama ya hospitali. Usipojiandikisha, hakuna vile serikali itajua kwamba unahitaji mambo yako. Lazima ujiandikishe, na kujiandikisha ni kazi ya bure. Nyinyi mnanisikia? Hii Wajir watu 220,000 peke yake wamejiandikisha kwa watu karibu 800,000. Nyinyi mnangoja nani? Nyinyi mko na pesa ya kwenda kulipa gharama ya hospitali? Mtauza ng'ombe? Mnataka kuuza mbuzi? Na hata kama uko na mbuzi na serikali iko na pesa ya kukulipia, si uache mbuzi yako ujiandikishe kwa SHA ndio tukulipie? Amusikii, sijui nitawaambia namna gani. Mtajiandikisha kwa SHA? Kwanza wangapi wamejiandikisha hapa kwa SHA nione? Nyinyi mmejiandikisha kweli? Mimi naona kama mnanienjoy nyinyi. Mjiandikishe kwa SHA jameni. Unajua ukishajiandikisha kwa SHA, sasa kazi ya wewe utaenda hospitali, hospitali yeyote, hata hiyo ya private, uende pale useme mimi nimejiandikisha kwa SHA, utibiwe, upatiwe dawa, udungwe sindano kama ni sindano, alafu unatoka hapo.